Okay, karibu katika episode ya pili ya Barafu wa Moyo Wangu, simulizi ambayo ina kisa kizuri sana cha mapenzi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, More Icon, The Magic Voice. Karibu tuendelee. Tulifika ofisini kwa Mama Maki, yule kaka aligonga mlango, kisha kikasikika sauti ya Mama Maki kumwamuru kuwa aweze kuingia ndani. Karibu. Yule kaka alifungua mlango na kunisihi kuwa nianze kuingia. OMG. So amazing, hii ni nzuri sana bwana. Mwanamke lazima atangulie, then mwanaume afuate. Big up kwako Dennis. Oh, nimeshawatambulisha jina lake. Da, kielele changu tu. Haya bwana. Basi anyway, yule kaka anaitwa Dennis. Basi tuendelee, tuachane na Dennis, sio? Oh, Dennis, asante sana kwa kuweza kumleta mgeni wangu, Mama Maki aliongea. Jukumu langu bosi ni kutimiza kile ambacho unachokitaka wewe, alijibu Dennis. Ni mara ngapi na kukataza kuniita boss Dennis? Kwa nini lakini? Mbona unielewe? Una nini wewe? Oh, sorry, anyway, kaendelea na kazi zako, Mama Maki aliongea, lakini baadaye alikatisha maneno yake na kumwamuru Dennis aende akafanye kazi zake. Kwa wakati huo sikujali, kwani akili yangu ilikuwa kushangaa tu ile ofisi nzuri kabisa ilivyokuwa imepambwa na kupendeza mule ndani. Dennis alitoka na kutuacha tukiwa tumebaki wawili tu, mimi na Mama Mike. Mil, unaonaje hali ya hewa ya hapa Morogoro kwetu? Mao, ni shwari sana Mama Maki, na nimeipenda sana, nilimjibu huku nikishangaa shangaa tu mule ndani. Pole na uchovu wa safari. Asante sana mama, nimeshapoa. Basi Mama Maki akafungua drawer yake na kutoa karatasi mbili kisha kuziweka mezani kwake. Okay, hapo ofisini kwangu kuna vitengo viwili tu ndio vinahitaji watu. Cha kwanza ni food delivery, kusambaza chakula kwa wateja. Lakini hapo unaenda kuchukua chakula na kumpelekea mteja aliyekuagiza. Cha pili ni counter, kutoa vinywaji kwa wahudumu. Hapa wahudumu wa vinywaji watakuja kwako na unawahesabia kila mmoja anataka kinywaji gani na kipi unaandika, na baadaye watakuja na pesa zao watakukabidhi wewe pia. Ila itabidi uchague kimoja wapo ambacho unaona kabisa utafanya kwa uhuru bila shida yoyote ile. Lakini kabla hujachagua, ngoja basi nikutajie malipo ya kila kitengo. Okay, kwenye malipo ya kila kitengo, hao watu kusambaza chakula kama akina Dennis, wao wanalipwa 250,000 kila mwezi. Kutokana na kazi hii wameisomea na wana vyeti kabisa. Lakini kaunta malipo yake ni 300,000. Hii inakusomea, lakini ina changamoto ndogo ndogo tu ambazo unaweza ukaziepuka kama ukiamua mwenyewe tu. Basi wasikilizaji, Mama Maki akaongea pale kisha akaniamuru kuchagua kitengo kimoja. Hapo hapo akili yangu ikahama ikarudi Katavi kwetu ambako mama yangu analima bustani ili kujipatia kipato kidogo kidogo. Niliumia nikapiga hesabu za kichwani moja kwa moja. Nikipata 300,000 mwezi mmoja tu namtumia mama yangu akizi mahitaji yake. Hakuna kama mama lakini. Sasa nikamjibu tu mama Maki, mama, mimi nataka kazi ya counter. Nitafanya kwa moyo wangu wote bila shida yoyote ile. Wow. Sawa mwanangu, sasa ngoja nikupeleke pale ofisini kwa binti ambaye yeye anataka kuacha kazi lakini ana wiki mbili tu kumaliza mwezi, hivyo atakuelekeza kila kitu cha kuweza kukifanya pale. Sawa eh? Nilimjibu sawa. Basi tukaondoka na mama Maki hadi pale counter, akaniacha pale. Hello Mil, karibu. Alikuwa ni mdada mrembo na mzuri kabisa, yani barabara mweupe. Yani yeye alikuwa amevalia kigauni kifupi cha pinki na rabakari miguuni mwake, huku uso wake ukiwa umewaka kwa vipodozi kabambe kabisa. Si mnanielewa kaka? Yani alikuwa ni mzuri sana. Mimi ni Lest, niko hapa nitakuelekeza kila kitu ambacho utahitaji kujifunza, aliweza kuniambia. Nilifurahi kuwa naye pale kwani alikuwa ni mchangamfu sana. Basi alianza kunielekeza kitu kimoja kimoja baada ya kingine. Lakini tukiwa pale alikuja kijana mmoja hivi mweupe na mzuri. Subiri kwanza niwape mfano. Kama ushawahi kuangalia nyimbo za Ambassador of Christ, Kuna yule mkaka mzuri ambaye kila mwanamke ambaye ni raia wa Tanzania anampenda sana. Nadhani mshamjua yule aliyeimba kwenye ule wimbo wa rangi au bendera, kama sijakosea hivi. Basi yule kaka alikuja, alikuwa anafanana mno na yule mkaka wa ambasada. Yaani utasema akatolewa kopi, lakini ana asili kama ya Kinyarwanda fulani hivi. Mashallah, yani Mungu fundi jamani. Basi msiseme nishampenda, aku wala hata simaanishi hivyo, ila nilitaka tu muweze kutambua au muweze kumuelewa jinsi alivyokuwa mzuri. Hata kama ni fall in love, basi mjue kweli niliingia kwa mtu ambaye yani mashallah kabisa. Basi tuendelee jamani. Basi alipofika tu pale Lesti alitabasamu sana na kumuita Brown, vipi? Poa Resti, za tangu jana? Aliitikia vizuri sana. Nzuri, lakini nimekumisi sana. I miss you more Resti. Brown akamjibu, mbona kama sijielewielewi jamani. Ila tuendelee tu, mtajua mbele kitakachojili, si ndio? Okay, je, nini kinaendelea katika sehemu ya tatu ya Barafu wa Moyo Wangu? Hii ni love story moja nzuri nzuri kabisa. Jina langu naitwa David Moses. Kama ni kwanza unajiunga nami, nikuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa kwanza kuweza kupata simulizi zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka kwa ajili yako. Mimi naitwa David Moses, Mr. Love. Pale Instagram napatikana kama David_Moses29, lakini kule TikTok napatikana kama Mr. Love TZ na Mr. Love TZ1. Unaweza kaniita Mr. Love aka The Magic Voice. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.